Hello. Eh, kama kawa, niambie. Oi. Eh, niambie. Eh, niambie kaka. Eh, niko home. Eh. Eh. Yeah. Ah, sawa sawa. Eh, nadhani itakuwepo ya trap ziko kama 804 hivi za kwenye contact, lakini zinatosha kabisa, yani kama unafanya trap yani zinatosha. Mm. Mm. Eh, zipo hizo base kama hizo unazotaka zipo. Eh, yapo yapo. Yapo. Mm. Haina noma. Basi yule mshikaji. Ah, poa basi ngoja niongee naye. Ila ngoja ngoja basi kuna issue moja naimalizia hapa. Nikimaliza alafu nitamstua mshikaji nitakuja. Haya, poa poa. Kwa kama hivyo nimepanga, nimemaliza hapo. Kinachofuata nachukua hii, nazima hapa kwenye sequence, naenda kwenye pattern na drag. Kwa hiki ndo tulichokipanga kule. Kama hivyo ni rahisi tu kupanga. Kwa naweza nikaenda huku ndani pia nikaedit, labda kuna kitu nakitaka nakisikia kwenye kichwa changu kilie. Naweza kama mimi nataka nisikie hizi ziwe kwenye 64 note. Kwa hiyo naenda hapa nabadilisha 64 na kwenda labda hapa na naweka kwenye brush tu. Ukienda kwenye brush, ukienda pale ukiweka vinatokea vingi. Kwa hiyo ni kama hivyo tu, very simple, very simple.
Taka hivi peke yake viswing na viselect peke yake, naenda hapa kwenye swing na swing. Kabla ya kupiga kiki naweza nikaanza kutafuta feeling za kinanda. Kwa hiyo naweza nikaweka, kaenda tu hapa nika duplicate ultra beat, lakini hii nikaiacha kwa ajili ya kick. Nikaenda hapa nikachagua ya 5 na iacha kwa ajili ya kick baadaye. Hapo na rename, mfano kama hapa una double click to tap, alafu unaandika. Kuna njia mbili za kwenda track inayofuata, unaweza ukashika backspace ukaenda ukaandika ya pili, tena backspace ukaandika tena, au ka double click. Kusolo unachukua tu kasa yako unabonyeza kwenye S na solo, au unabonyeza S kwenye keyboard, una select channel unabonyeza S. Kwa baada ya hapo na duplicate channel kwenye kutumia kijumlisha kidogo, na kwenda huku naweka kinanda, labda naweka Kontakt. Sio lazima utumie Kontakt, unaweza kutumia kinanda chochote tu. Mimi naweza kutumia, napenda kutumia Kontakt, kuna vinanda navipenda, mfano labda hiki. Naweza nikaanza kutafuta idea, baadaye nabadilisha kinanda. Kama hapo niko kwenye key G, kwa hiyo nitaanza niangalie. Naweza nikaanza na namba 6, naweza nikaanza na E minor. Kwa hiyo nimeipenda hiyo chord, kwa nitatafuta kinanda kinachoendana na style ambayo nataka kufanya.